Boss kazi anapatikana wapi?
Hapo.
Nahisi hapo kwa kanisani kanisani sana. Inawezekana yuko hapo.
Yuko pale.
Anapatikana hapo.
Hapo kwenye jengo la jeupe jeupe. Mimi mwenyewe nashangaa maaskari watatu pikipiki.
Ghafla tu nimeshangaa.
Haijulikani, lakini hawa ndugu mimi ninavyojua baba yao naye anapitia shida fulani ndogo mahakamani, sio kwa sababu ya kuongea tu vitu fulani, kukosoa wanapokosea anaongea ndo inaonekana mtu wake sio ameleta shida gani, hata sijui.
Nani?
Ila hawa ndugu nasikia na juzi hapo wamekuja kuchukua binti. Sasa hiyo binti naye inasemekana kwamba kuna wimbo fulani ameimba wa kuikosoa serikali.
Ule yule anatoa nyani.
Huo nasikia na yeye amekamatwa kwa sababu anaongea vitu kama anavyoongea babao. Kwa na huyu naye sijui naye amekutana na kisanga gani naye. Halo, shida. Ingia tu kitu fulani ambacho unakosoa serikali ambao hawaendi sawa, tayari unapitia shida. Ndio kama hivi wenzetu nao tena shida kama unavyoona.
Kijana, habari ya saizi?
Salama, karibu mheshimiwa.
Hivi ni wewe ambaye uliotoa nyimbo ile ya wanakuona nyani, ile aliyoimba mdada ile?
Dada si, ile nyimbo aliyoimba dada Sifa.
Ndio.
Mimi ndo nisikia ndo ndiye shoot ile nyimbo.
Mpaka sasa hapa uko chini ya ulinzi.
Kivipi mbona?
Unaongea na kituo cha polisi, mkuu wa kituo cha polisi niko hapa.
Lakini mheshimiwa, mbona ule wimbo, mbona aliyeimba ameshakamatwa tayari dada Sifa, kwa sababu yeye ndo aliyeimba. Mimi kazi yangu ni producer, mimi ni kushoot tu nyimbo.
Usiseme kijana kuwa yule amekamatwa.
Ndio.
Yale hayo hayakuhusu kabisa hayo. Sisi tumekuja na shida na wewe. Kwa nini unatoa habari za uongo mtandaoni? Una rekodi ambavyo vitu havipendezi kwa jamii kabisa.
Lakini ule wimbo kwanza, ule wimbo mimi kama producer sijaenda ule wimbo na shida, na ungekuwa na shida labda ningemshauri. Lakini ule wimbo hauna shida.
Utajitetea vizuri kituoni, utatetea. Vijana mkamate.
Lakini mheshimiwa, lakini kitu kingine ambacho mimi najiuliza, hii sheria imetoka wapi?
Ndio.
Kuna Newa Mitego, kuna nyimbo ambayo imba, ile nyimbo ilifungiwa.
Ndio.
Pia Roma Mkatoliki, kuna nyimbo ambayo imba, zile nyimbo zilifungiwa na serikali. BASATA walifungia. Jambo la kwanza sijajua nyinyi BASATA au la. Lakini kama nyinyi BASATA, mbona mimi sijaiona producer anakamatwa? Halafu pia Diamond kuna nyimbo fulani video alishoot ile ya African Beauty, ile video ilionekana ni chafu, video haifai, ile nyimbo ile video walifungia. Lakini pia kuna nyimbo ile ya Nyegezi, ile nyimbo nayo walifungia. Lakini sijaiona producer anakamatwa. Mimi nashangaa hii sheria imetoka wapi? Mnamkamataje producer? Mimi nahusika tu na nini?
Twende ukaongee vizuri.
Sasa hii sheria ipi bana?
Hebu niachieni vijana, hebu chukueni na vitu vile, chukueni na vitu.
Sasa mnachukuaje na vitu wakati haviwahusu?
Twende.
Lakini mheshimiwa, mnachukuaje na vitu tena? Mnachukuaje na vitu? Mnachukuaje na vitu? Hivyo vitu weka chini ya ulinzi, tunarudi kuchukua. Tumpeleke kwanza huyu.
Anaweza kama fanyaje? Kosa lake kubwa ni nini hichi? Unasikia?
Asante. Umekuja tena?
Tumekuja hapa tuchukue vyombo vyake kijana.
Najiita mtu wake.
Watu kama ni ndani tu.